Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu na ninakukaribisha kwenye madhabahu tena leo ili tupate neno la kuponya, la kutusaidia. Na kuna jambo ambalo kizazi hiki ni ugonjwa kuliko magonjwa yote, by the way. Yaani ukiweka magonjwa yote ambayo yamewahi kusheki na kutikisa dunia, kuna tatizo la pornography na masturbation ni tatizo kubwa nadhani kuliko matatizo yote kwa kizazi hiki. It is a tragedy, ni tragedy, ni catastrophe, tsunami. By the way, ni tatizo gumu kubwa baya kwa kizazi hiki, na tutakuwa tuna series za somo hili, tutaangalia mpaka pale Mungu atakapotupa neema, lakini tutakachojifundisha ni cha kwanza kabisa, part 1 in short, pornography, masturbation ni dhambi au si dhambi? Kibiblia ni dhambi au si dhambi? Kwa kuwa kutokana na mafundisho na upotevu ulioko sasa hivi, ninaamini kwamba kuna baadhi ya watu unaweza kukutana nao wanatetea kwamba wao wanaona si dhambi, wao wanaona ni namna fulani tu rahisi, lakini I want to take it seriously, biblical. Tupate kwanza kujua jambo hili limekaje kibiblia. Na kibiblia, of course, ili swala la pornography ukiangalia vizuri kwenye maandiko, this is a sexual sin. Hii ni dhambi ya kwa masuala ya utaratibu wa Mungu wa ndoa na namna ambavyo yeye aliplani kwenye mambo ya ndoa, akaweka utaratibu wake wa mume na mke. Exactly, it is a sexual sin. Ni dhambi ambayo inagusa na inaharibu utaratibu wa Mungu kwenye masuala ya kimahusiano kati ya mume na mke. Masturbation. Well, masturbation clearly it is a sexual sin. Kwa kuwa tunachojua ni kwamba kujichua, iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke, ni kitendo ambacho mwanadamu anajaribu kujihudumia mwenyewe inapofika kwenye masuala ya hisia anazokuwa nazo. Na by the way, hatuwezi tukasema kwamba ni kuwa na hisia ni swala la kipepo. Hapana. Kuwa na hisia, it is a godly and it is a project, or it's a something from God. Ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza, alikiplani, akakiweka ndani ya mtu. Lakini aliweka utaratibu wake. Mwisho wa siku aliweka utaratibu wake ambao lazima utaratibu ule ufuatwe. Ule utaratibu ukishavunjwa tayari inakuwa ni uasi. So, kwa kuwa tunachojua kibiblia dhambi ni uasi. Kuna maelekezo yanatolewa na Mungu, unajaribu kuya violate, unaenda kinyume, unayapangua, unakuwa msaliti au mpingamizi. Kwa ujumla Biblia inakujua kama muasi. Kwa hiyo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 kuna vitu ambavyo Biblia inasema. Inasema kwamba lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Utaratibu wa Mungu ni huu. Zinaa tunajua kwamba ni sexual immorality. Kwa Waingereza wametumia lugha hiyo, na baadhi ya lugha nazofahamu ikiweko wa Korea na wenyewe wametumia lugha hiyo kwamba ni sexual immorality. Ina maana ni kwenda kinyume na maelekezo ambayo Mungu ameyaweka kwa masuala ya hisia, kwa mwanaume au kwa mwanamke.
Anapokuwa anahisia, anatakiwa afuate utaratibu fulani. Na tuongezee hapo, kuna mstari wa Korinto wa kwanza 7 mstari wa 9. Biblia inasema lakini ikiwa hawezi kujizuia au ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Kwa Biblia inashauri kwamba kuna masuala ya hisia, sexual passion, hisia ambazo zimefungwa ndani ya mifumo yetu, na Mungu aliweka hivyo kwa makusudi kabisa. Hatuwezi tukafafanua hayo, lakini when we want to deal with it, na tunapotaka kuweka yawe sawa, Biblia inasema uoe au uolewe kama wewe ni wa kike. Na sasa masturbation kwa nini inakuwa dhambi? Ni kinyume na utaratibu ambao Mungu aliweka. Unapokuwa na hisia, Biblia inasema usitafute tu mwanamke from nowhere, usitafute tu mwanaume from nowhere, mkazini. Ni nje ya utaratibu. Na Biblia inasema pia kwa masuala ya hisia watu waoe. Kwa hiyo pia kujisatisfy mwenyewe, kutafuta mbinu. Wanawake sasa hivi wanatumia vitu vingi vingi sana. Wengine wanatumia matoi, wanatumia sijui chupa, sijui wengine mahindi, wengine sijui wanatumia sijui karoti na vitu vingine ambavyo matango na vitu vingine ambavyo wanadamu wamejaribu kubuni kwa sababu ya uharibifu, kama inavyosema Mhubiri sura ya 7 kwamba kwa sababu ya ubunifu wanadamu wamejaribu kuvumbua maovu mengi, lakini ni nje ya utaratibu. Kuna namna Mungu ameweka utaratibu. Kwa hiyo masturbation inakuwa exactly dhambi kamili ya kukupeleka jehanamu kabisa, kama hautafanikiwa kuovercome na kutakasika na kuwa mshindi. Exactly, bila Mungu kupepesa macho, anakupeleka jehanamu kabisa. Kwa ni dhambi simply tu iko nje ya utaratibu na maelekezo aliyoyataka Mungu. Sasa tukienda kwenye masuala ya pornography, ni jambo pia ambalo sasa hivi na lenyewe ni tatizo, na ni tatizo kutokana pia na mazingira yaliyoko sasa hivi. Of course, mtu kuona nudity, kuona utupu wa mwanaume mwanamke, it is so accessible kuliko zama za miaka ya 80 na kurudi nyuma. Tangu maendeleo na teknolojia ilivyoendelea, kama alivyosema Danieli, kuendelea kwa teknolojia na maendeleo mengi yanayotokea duniani imefanya kuweko na kuongezeka kwa maasi. Of course, by the way, sasa hivi masuala ya nudity it is so accessible. Mtu anaweza akamwona mwanaume kwa utupu wake, mwanamke kwa utupu wake, rahisi kabisa bila hata shida. Na kwa sababu pornography by the way ni kumwona mtu akiwa katika hali yake ya kuzaliwa, kuona maumbile yake ambayo ni private part. Na jambo hili kidogo limekuwa kwa sababu sasa movies, si lazima umuone utupu kwa maana ya kumuona tu mwanaume kama alivyo mwanaume au mwanamke kama alivyo mwanamke, lakini kuona yale maumbile ambayo ni attractive, asexual, asexual attractive, ni maumbile ambayo yanamvuruga mtu akiyaona, akiyaona. Wanaume sasa hivi wanakaa vifua wazi, whatever wanaita garden love, vinywele ambavyo viko kifuani. By the way, wanawake nao wanavaa bikini, wanatembea, wanavaa suruali ambazo zinaonyesha ile V structure iliyoko mbele, alafu nyuma pia zinachora ile like plus structure au mchoro wa msalaba au tuseme T ambayo juu ina kimstari kidogo, maumbile ambayo kwa kutokana pia na maendeleo na maisha, Mungu kujaribu kutupa neema tule vizuri, tunywe vizuri, watu wamenawili.
Watu wamependeza. Zamani watu walikuwa wanatembea nusu uchi, zamani za ukoloni walikuwa wavai vizuri, lakini walikuwa wanaishi mazingira magumu ambayo angalau kidogo mtu mpaka akawe na mazingira ya kukuvutia kingono, ilikuwa inahitaji ule wazi zaidi, wazi zaidi, wazi zaidi. Kwa sababu mtu zamani hizo hata maumbile kwa wadada hawakuwa wana maumbile ya kunenepeana kwenye makalio au hipsi, sio rahisi kutokana na ulaji na mazingira yalivyokuwa mabaya. Lakini sasa hivi watu wananenepa, wananawili na wanavaa nguo, masuruale na staili zingine na kuonyesha mapaja na maumbile ambayo kiukweli Mungu amewaneemesha, amewapa neema, na wanayatumia yale maumbile negatively. Mwisho wa siku, hii nudity na mazingira yanayotokea ya kuwa na uwazi ndio yanaitwa pornography au picha za ngono. Yaani ni picha ambazo ukiziona zinakupeleka kwenye mazingira ya ngono. Wengine pia wana act kabisa na imekuwa so accessible. Watu wanauza pia wanajiuza niseme kwenye medias like TikTok, Instagram na platform zingine ambazo wamezijaribu kuzidevelop, wanawekeza kule, wanakuwa wana zile live business, anaweza akafanya ile live advertisement ili watu wamuone, wajaribu kuvutiwa. Yale mazingira yote ni pornography, lakini imeenda mbali. Najaribu kutaka kufafanua ili tuone. Imeenda mbali kwamba imefika mahali kuna baadhi ya matukio yanayotokea kama sherehe za uchi. Ukienda kwenye nchi za wenzetu wanakuwa na siku ambazo wana sherehe za watu kukaa free, wanaweza wakawa uchi, maandamano ya kuwa uchi na dancing, nudity dance. Wanakuwa sasa hivi wana vitu vinaitwa nudity fashion show, kumwona mtu jinsi alivyo natural. Wana vitu vingi ambavyo vime be developed ambavyo vina structure ya kuwafanya watu waangukie kwenye ngono na hasa imedhuru sana na kuimprove hii masturbation na kuimprove sana hii masturbation kwa kizazi na generation hii. Sasa hili tatizo ni kubwa, ni kubwa sana kwa sababu pia limeenda mbali. Inafika mahali ukienda kwenye baadhi ya nchi kama nchi ambayo nimewahi kukaa kidogo kwa muda mrefu kama Korea, kuna zile events za kwenda kuoga pamoja, kwenda kuoga pamoja, sawa, hamchanganyikani wanawake na wanaume, wanawake kivyao, wanaume kivyao, lakini by the way bado ni dhambi, bado ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tutaangalia kibiblia. Kwa nini kuangalia hizi picha ni dhambi? Kwa nini pia kujionyesha wewe ni dhambi? Yaani sasa hivi wadada mnapiga picha whatever vile mnavyotaka, mtapiga makalio yaonekane, mnaposti YouTube, mnaposti Facebook, mnaposti Instagram, TikTok, whatever, mnajaribu kuweka kwenye profile zenu za WhatsApp. Sikiliza, ni dhambi kamili ambayo Mungu hataangalia pembeni akusamehe, atakupeleka direct kwa hasira jehanamu. Mfano hata hii ya unataka kujisaidia haja ndogo, kukojoa, unasimama tu mahali popote, wewe ni mwanaume unakojoa, ile ni dhambi. Mwanamke from nowhere tu una nani ujistili vizuri unakojoa, ile ni dhambi. Lakini pia hata hii kuoga kwenye public kama hivyo Wakorea wanavyoingia wanaoga pamoja, ile pia ni dhambi, haiko sawa mbele za Mungu. Kwa nini? Tutaangalia kibiblia namna inavyokuwa. Uchi na masuala ya uchi ni masuala ambayo Mungu kayaweka so serious. It is a personal and private issue, kitu ambacho anayetakiwa akujue wewe, ukitoa wazazi wako ni mume wako na mke wako, basi hakuna sijui ni jinsia nyenzako wala nini. Okay, kuna masuala ya afya, tunaenda hospitalini, lakini nalo linawekewa dodoso kibiblia na linawekewa hukumu kibiblia. Sasa hivi kumekuwa kuna maendeleo ambayo inafika mahali wanaume wanakuwa wakunga, wanasomea udaktari bingwa wa wanawake, na hao wanawake pia wanahusika na matibabu ya wanaume kwenye mambo ya siri. Kile kitu ni cha dunia, hamna siasa, hakuna kona kona. Kile kitu ni cha dunia. It is not a heavenly plan and kitu ambacho kinaweza ikampendeza Mungu. No.
Unaangalia kitu ambacho hairuhusiwi. Mungu alifanya, ukiangalia kwenye Biblia wanawake ndio wakunga. Alafu pia ingekuwa kwenye matibabu ya wanaume, wanaume ndio wahusike. Kwa nini? Ni vitu ambavyo Mungu aliviweka kwa namna fulani kimaandiko. Okay, sasa tuangalie kwenye maandiko. Kwa mfano, Maombolezo 1:8. Maombolezo 1:8, Biblia inasemaje? Maombolezo 1:8. Biblia inasema Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu. Watu waliomheshimu wamemdharau kwa sababu wameuona uchi wake. Yerusalemu amefanya dhambi. Kwa hiyo by the way, kukaa uchi ni laana. Kukaa uchi ni laana ambayo Yerusalemu alifanya matendo yanayostahili alipwe, na kulipwa inabidi apewe laana, na ile laana ikafanya yeye akae uchi na kila mtu kuona uchi wake. Na jambo hili pia ni aibu. Kwa mfano, tuendelee Nahum 3 pamoja na Habakuki. Tuangalie, tuone Biblia inachosema. Nahum sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema, tazama mimi ni juu yako, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele za uso wako, nami nitaonyesha mataifa uchi wako na falume aibu yako. Hapa juu ukisoma, kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya namna fulani ambayo watu wameharibika, wanakuwa na matendo ambayo inafika mahali inakuwa kama laana. Kwa hiyo hiki kitu tusifanye matendo ya laana, tusifanye matendo ya laana. Mfano, hata nyinyi mnaosoma boarding, kwa wale ambao bado mko high school au pia vyuoni, kuna ambao mnaishi mabwenini, it is better utafute mazingira ya kuwa unaoga, kwa sababu dunia imetengeneza mazingira ambayo wanaona wao. Lakini Biblia inasema kitu kingine. Biblia inasema kitu kingine, yaani uchi wako kuonekana mbele ya watu si sawa. Ukitaka vizuri pia unaweza ukasoma kwenye Mambo ya Walawi sura 18, kasome kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20, kasome mwenyewe. Utaona namna ambavyo Mungu yuko so strict kwenye haya mambo. Yaani mimi hata kama ni wa kiume, kujifunuafunua mbele za jinsia yangu ya kiume si sawa. Ni matendo ambayo ni aibu. Biblia inasema ni aibu. Na kama ni aibu ni kosa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba anayejiexpose ni dhambi, lakini pia anayeangalia kitu ambacho hapaswi kukiona ni dhambi. Kwa nini? Utaiona vizuri ukisoma Mambo ya Walawi 18. Kama kile kitu mtu anayejiexpose ni laana na ni pigo linalofanya akaangamizwe zaidi, we pia unayeangalia unaingia kule. Na sana kuzimu imewekeza kwa kuleta mashetani yanavaa sura za watu, alafu ndio yanajiweka uchi. Yanajiweka uchi kwa ajili ya kutibua ufahamu na ubongo na mifumo ya kufikiri ya watu, ili watu waendelee kuingia ndani, kujichafua zaidi, kujinajisi, kuwa wachafu, waovu, hii inafanya kwamba hata watu hawaridhike. Mwisho wa siku hata watu waliooa, kwa sababu ya hizi nudity na masuala ya porn, yani watu kuwa uchi, yanafanya kwamba mwanamke anaweza kuwa yuko na mume wake lakini hisia zake ziko kwa mwingine, na mwanaume the same yuko na mke wake lakini hisia zake ziko mwingine, kwa sababu ya uharibifu. Hii ni part 1, tuendelee na part 2, na part 2. Utasubscribe, utashare na marafiki. Ni muhimu sana uelewe, kwa sababu hili ni tatizo kubwa kuliko vyote ndani ya kizazi hiki. Amen.